Wajane katika kaunti ya Siaya wamekutana katika shule ya msingi ya Sega Township kwa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia katika kaunti hiyo. Mradi huu unaotekelezwa na Free Pentecostal Fellowship in Kenya FPFK umeandaa mikutano ya hadhara kama njia ya kuhamasisha jamii kuhusu madhila ya ukatili wa kijinsia hususan yanayowakumba wajane. Afisa wa mipango wa FPFK Dorothy Muga amesema kuwa lengo la hatua hiyo ni kutoa elimu kuhusu ulinzi wa kisheria kwa wajane pamoja na kuwakumbusha kuhusu mswada wa ulinzi wa kijamii kwa wajane unaosubiri kutiwa saini na Gavana James Orengo wa kaunti ya Siaya.
Tumekuwa na siku njema, siku yetu imekuwa ya furaha sana kulingana na mpango ambao ilikuwa ya kutetea wajane. Wajane wanapitia mambo mengi, tena saa zingine wanafukuzwa, wanapigwa. Inaonekana tu kwa familia kwamba hawana haki, jamii huwa hawafurahii sana.
Sasa mimi nashukuru Mungu. Alafu tulikuwa na bill tulipeleka ya widows pale Siaya. Ni uzuri awalipitisha. But sasa kitu tunangoja the governor James Orengo aweke tu sign. Ni sign tu. Cause kila kitu kiliendelea vizuri. Akishaweka sign, sasa tutakuwa tunaishi bila uoga.
When resources are limited like they are, people are fighting over resources. The women and children are the ones who are most affected.